Ni hafla ya aina yake, wanajeshi wa Kenya na Jordan wakionyesha ujuzi waliopata baada ya kufanya mazoezi ya pamoja yanayojulikana kama Swift Eagle. Rais Uhuru Kenyatta na mfalme wa pili wa Jordan, Mfalme Abdulla, wakifuatilia kwa makini. Zaidi ya wanajeshi 300 kutoka mataifa yote mawili walihusika katika mazoezi hayo katika kambi ya kijeshi ya Embakasi. Mazoezi yenyewe yakihusisha uvamizi wa kambi za magaidi waliojihami, shughuli za kuokoa ndege zilizotekwa nyara na uvamizi dhidi ya vijiji vya wanamgambo wa makundi ya kigaidi. Rais Uhuru Kenyatta akiwahutubia wanajeshi hao aliishukuru Jordan kwa kutoa mafunzo kwa marubani 60 wa kijeshi pamoja na usaidizi mwingine wa kijeshi na kutaka ushirikiano zaidi katika harakati za kuvunja makali ya magaidi na kuangamiza ugaidi.
Must fight against emerging security threats, particularly those associated with terrorism, which affects both our nations.
The delight that we have today to see young Jordanian youth alongside their Kenyan brothers and sisters training, but training with an objective to stand shoulder to shoulder against a threat that we did not ask for.
Maafisa zaidi wa kijeshi wanatarajiwa kuhusika katika zoezi sawa na hili kulingana na mkataba wa makubaliano kati ya Kenya na Jordan uliotiwa sahihi mwaka jana. Serikali inaamini kuwa ushirikiano sawa na huu utasaidia katika kuweza kuwezesha nchi hii kukabiliana na athari za usalama za karne ya 21. Victor Kenani, Citizen Nipashe, Embakasi, Nairobi.